Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, kumekuweko na kushambuliana kwa hoja sasa hivi katika mitandao mbalimbali ya kijamii kati ya wanasiasa na wanasiasa, wabunge kwa wabunge na hata wananchi na wanaharakati wengine wa kawaida. John Heche, huyu ni mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amekimbilia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kutweet kwamba CCM mlisema mtabangua korosho hata kwa mabomu, leo mnawarudishia wakulima korosho baada ya kukaa nazo miezi miwili. Hahaha, shame, tuliwaambia nyie hamna uwezo wa kununua korosho. Sikiliza vizuri hiyo Twitter. CCM mlisema mtabangua korosho hata kwa mabomu, leo mnawarudishia wakulima korosho baada ya kukaa nazo miezi miwili. Hahaha, anacheka. Shame, tuliwaambia nyie hamna uwezo wa kununua korosho. Sawa. Alafu Humphrey Polepole naye nikamwona kwenye Twitter akijibizana na watu kuhusiana na swala hili hili la korosho. Anaongea. Chini yake kuna mtu mmoja anaitwa Upday. Yeye alitweet, wakati Magufuli anawatangazia Watanzania hakuna atakaye kuja kutatua matatizo yao kama si yeye, ulikuwa wapi? Akatukana hapo. Call a spade a spade. Tizama mwenendo na matamshi ya mtukufu wako. Is he God? Anauliza kwamba yeye ni Mungu. Sasa akajibiwa na Polepole, kuongea na wewe itakuwa kukuonea. We need to talk to your father and particularly your mother. Atusaidie seriously to understand from where did you learn this appropriate manners za kutumia lugha zisizofaa unapojadiliana na wenzako. Tujadiliane kwa staha. Naona bwana Polepole akajibu kwamba kuongea, huyu jamaa alitweet kwamba wakati Magufuli anawatangazia Watanzania hakuna atakaye kuja kutatua matatizo yao kama sio yeye, ulikuwa wapi? Akatukana. Call a spade a spade. Tizama mwenendo na matamshi ya mtukufu wako. Is he God? Unaona bwana. Basi Polepole akamjibu, kuongea na wewe itakuwa kukuonea. We need to talk to your father and particularly your mother. Atusaidie seriously to understand from where did you learn this inappropriate manners za kutumia lugha zisizofaa unapojadiliana na wenzako. Tujadiliane kwa staha. Sawa bwana. Alafu nikaona mtu mwingine anaitwa Lokna 5A anasema Kagomba kwa korosho is not really a problem. It's a willing buyer, willing seller arrangement. Una shamba la mikorosho, stakabadhi ghalani, failure. You can't buy sulfur wala paliz, huna chakula wala school fees. Anakuja mtu, you agree, he pays for everything, end of the day gets hizo hapo kilo 600 home. Sawa, kilogramu 600. Unaona bwana, Kagomba kwa korosho is not really a problem. It's a willing buyer, willing seller agreement. Una shamba la mikorosho, stakabadhi ghalani, failure. You can't buy sulfur wala paliz, huna chakula wala school fees. Anakuja mtu, you need you agree, he pays for everything, end of the day you get hizo hapo kilogram 600 home. Anasema huyu bwana anaitwa Lock N 5A. Alafu Polepole akamjibu, sio kila kitu is about willing buyer and willing seller. Sina hakika wewe ni mume au mke, wazazi wako wangekuwa willing uolewe katika umri mdogo usingekuwa Twitter saa hizi. Yako matamko binafsi na iko misingi na sheria za nchi. We lead by the letter. We lead by the letter. Bwana, Polepole ana majibu kwamba sio kila mtu is about, sio kila kitu is about willing buyer and willing seller. Sina hakika wewe ni mume au mke, wazazi wako wangekuwa willing uolewe katika umri mdogo usingekuwa Twitter saa hizi. Yako matamko binafsi na iko misingi na sheria za nchi. We lead by the letter. We lead by the letter. Hayo ndo maneno ya Polepole amjibu huyo bwana kuhusu masuala ya korosho. Alafu nikaona mtu mwingine anajibizana naye. Yeye bwana anaitwa Hassan. Anasema korosho zangu nimerudishiwa, nifanyeje? Humphrey Polepole, huku nadaiwa pembejeo na mahitaji ya home njaa. Korosho zangu nimerudishiwa, nifanyeje? Polepole, Humphrey Polepole, huku nadaiwa pembejeo na mahitaji ya home njaa.
Polepole akamjibu, msingi wa kurudishiwa ni upi? Naomba ufafanue ili tujue changamoto yako ni ipi, isije kuwa ni wale wadau wanyonyaji wakati Kagomba kwenye mabano. Msingi wa kurudishiwa ni upi? Naomba ufafanue ili tujue changamoto yako ni ipi, isije kuwa ni wale wadau wanyonyaji wakati Kagomba. Sawa bwana. Polepole amekuwa na kibarua kigumu sana kujibu hizi Twitter. Alafu mwingine anaitwa yule lock in 5A ama 5A akaenda kupambana na Polepole tena. Polepole, kuna haja ya wewe to come down to the ground, ujifunze chimbuko la middlemen in agriculture. Anasema it is an intervention baada ya failure of cooperatives and kuweko na weak policies za serikali za CCM. Hii iko kwa mazao yote, kahawa, machungwa, name it, hadi miogo na ng'ombe. Anasema kwamba Polepole kuna haja ya wewe to come down to the ground, ujifunze chimbuko la middlemen in agriculture. It is an intervention baada ya failure of cooperatives and kuweko na weak policies za serikali za CCM. Hii iko kwa mazao yote, kahawa, machungwa, name it and mihogo na ng'ombe. Polepole akamjibu, ubaya haujawahi asilani kuwa mbadala wa wema. Mojawapo ya misingi ya ujamaa ni kupinga unyonyaji. Middlemen katika korosho ni wanyonyaji na hawalipi kodi, hilo halikubaliki na nadhani tutawafuatilia katika mazao mengine. Soko huria kamwe sio soko holela. Kuna maneno ambayo ameandika hapa kama sijaelewa vizuri, lakini ubaya haujawahi aslani kuwa mbadala wa wema. Mojawapo ya misingi ya ujamaa ni kupinga unyonyaji. Middlemen katika korosho ni wanyonyaji na hawalipi kodi, hilo halikubaliki na hawajawahi. Itafuatilia ni nini, sijamuelewa hapo. Katika mazao mengine, soko huria kamwe sio soko holela. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo Polepole aliamua kucharuana na watu katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, na tweet zao ndo kama hivyo unavyoona. Wewe je, unaniambia nini maoni yako kuhusiana na swala hilo la korosho ambalo Polepole wadau walimweka kitimoto naye akapambana nao kama ilivyo kawaida yake? Umesikia tweet ya John Heche hapo na nani na nani. Tuambie nini maoni yako. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, ku like na kisha kucomment kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.